Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara, tunaamini unaendelea vyema na juhudi kuelekea kwenye maendeleo endelevu nchini. Leo tukijifunza ufugaji wa kuku na faida zake. Tanzania imeendelea kutegemea sekta ya kilimo na mifugo katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi wake kwa kuwa inatoa ajira kwa takribani asilimia 65.5 ya Watanzania na inachangia takriban asilimia 100 ya chakula kinachopatikana nchini kwenye miaka yenye mvua za kutosha. Sekta ya kilimo na mifugo ni mojawapo ya sekta zenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa kwa kuwa asilimia kubwa ya Watanzania wanashiriki katika shughuli za kilimo na mifugo. Hivyo kilimo kinachangia kuongeza pato na kupunguza umasikini. Hii ni kutokana na hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ya mwaka 2017-2018. Sekta ya mifugo ni moja kati ya sekta zilizopewa umuhimu katika kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano awamu ya pili 2016 2017 mpaka 2020 na 21. Ufugaji wa kuku ni chanzo cha mapato ya haraka hasa wakati wa ukame na njaa, hususan maeneo ya vijijini. Aidha, mifugo na bidhaa zake hapa nchini huokoa fedha za kigeni ambazo zingetumika kuagiza mazao hayo kutoka nje ya nchi. Sekta ya ufugaji wa kuku inakuwa kwa kasi sana katika mwaka 2015 2016. Idadi ya kuku wa kisasa ni takribani milioni 34.5. Idadi hii inatarajiwa kuongezeka kutokana na ongezeko la wafugaji wa kuku nchini. Na sasa twende pamoja mpaka Wami Dakawa tukutane na mfugaji akieleza kuhusu ufugaji wa kuku.
Mimi naitwa Madaraka Kibwana, ni msimamizi wa mradi huu wa hapa shamba kwa upande wa ufugaji wa kuku, ng'ombe, bata mzinga, bata maji, kanga na kuku wa kienyeji na kuku wa mayai. Kwa hiyo shughuli zangu kubwa ni kuangalia matatizo, kuangalia kwamba chakula kinapatikana vipi kuhusu hawa upande wa kuku, samaki na ng'ombe na vitu vingine. Kwa hiyo na kuelewa kwamba matatizo yanatakiwa yanatokea na nini, kwa hao mtaalamu ananipa taarifa mimi inabidi nishughulikie kumsaidia yale matatizo kwamba yanayotakiwa kama chakula au dawa au nini na vitu vingine. Na upande wa bustani, mtu mwa bustani akiwa na matatizo anakuja kunieleza na huwa nakwenda naangalia matatizo yake ili kusaidia kwamba pasiharibike kitu katika mradi huu wa shamba hili la ufugaji pamoja na ukulima wa mboga mboga. Hapo zamani nilikuwa nimeanza kufuga ufugaji wa kuku kwa kutumia wenyeji tu, kutokuwa na mtaalamu. Baada nilipoona madhara yake ya kwamba siendelee na zinatokea vifo, ikabidi nimpate mtaalamu ambaye ameanza na kuku 200 mpaka sasa hivi tuna kuku 2000. Kwa hiyo utaalamu wake nikaelewa kwamba maana umuhimu wa mtaalamu kwamba yeye ndo anaelewa zaidi. Kwa mpaka sasa hivi naendelea na ufugaji wa bila wasiwasi wowote.
Kuku wa mayai na nyama ni fursa nzuri sana za kibiashara kwa sababu zina ongezeko kubwa sana na mahitaji ya mayai karibu kila mkoa hapa nchini. Hapa Tanzania watu wengi hutumia mayai hasa kwenye mlo wa asubuhi na kwenye vyakula kama chipsi. Mifugo hutoa ajira, lishe, nishati, mbolea na hutumika kama benki hai. Ni muhimu kuzingatia kanuni za ufugaji bora wa kuku wa mayai. Baadhi ya kanuni hizo ni kama zifuatazo. 1. Kuchagua vifaranga bora. 2. Kuchagua aina bora ya chakula cha kuku. 3. Kudhibiti na kuzuia magonjwa ya kuku. 4. Kutunza taarifa na kumbukumbu zote za mradi. 5. Kutunza usafi wa eneo, yaani banda la kuku. Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako.
Hivi sasa kuna mashine za kisasa za kutotoresha vifaranga vingi kwa wakati mmoja, yaani muda mfupi, kama zinavyojulikana zaidi kama kiatamishi au kitotoleshi au incubator. Tanzania ya viwanda kwenye sekta ya mifugo inawezekana zaidi kwa wahusika wote wakipata elimu na ujuzi unaostahili kwenye shughuli zao za kilimo na ufugaji. Kuku wa mayai anakupatia mayai kila siku, ajira ya kudumu, uhakika wa kipato, mbolea kwa ajili ya shughuli za kilimo, na pia mbolea ya kuku inahitajika sana kwa wafugaji wa samaki na wakulima. Tunapenda sana kuishawishi jamii kufuga kuku wa mayai, kwani ni fursa nzuri sana na inaongeza nafasi za ajira kwa vijana katika sehemu ya mifugo. Tumsikilize mtaalamu akielezea shughuli anazofanya katika mradi huu.
Mimi ni Ismail Rajabu Ismaili, ni mtaalamu wa kilimo na mifugo. Nimepata elimu yangu Kaole, chuo kilichopo Bagamoyo. Kwa sasa niko Wami Dakawa Morogoro kwa Yusufu Makunja almaarufu kama Sosa. Tupo tunadili na ufugaji wa kuku, bata mzinga, kanga, mabata maji, samaki na kilimo, na mambo ya kilimo. Nilivyokuja hapa nilikuta kuna kuku 200, lakini kwa sasa tuna kuku 2000. Hii kazi na uzoefu nayo, nimefanya kwa muda mrefu. Nilianza kwenye shamba la Rais mstaafu Mwinyi kule. Tulianza na vifaranga 100 mpaka ikafikia stage tukawa na vifaranga 1000 mpaka 3000. Tumezalisha sana kule. Sasa hivi niko kwa mtaalamu Makunja, tunakusanya mayai hapo ndani katika kuku wetu. Tunao parent stock 200. Tunakusanya mayai, tunatia kwenye incubator, tunapata vifaranga, tunawaanzisha kwenye brooder. Wakishatoka kwenye brooder tunawapeleka kwenye mabanda baada ya muda fulani wakishakuwa.
Shughuli za kilimo na ufugaji zinalipa kwa sasa kutokana na ongezeko la wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa pamoja na serikali wanajitahidi sana kuleta mazingira shawishi kwenye nyanja mbalimbali. Ni vyema mfugaji afanye ufugaji wa kisasa, yaani muhimu ashirikiane na afisa ugani ili kuepuka ufugaji wa mazoea na changamoto zinazoweza kujitokeza. Tusikilize mfugaji akielezea umuhimu wa huduma za ugani katika ufugaji.
Mbinu tunazotumia ni kwamba changamoto tutakayokutana nayo yote, huwa na daktari ananieleza kwamba kunatakiwa kitu hichi, kunatakiwa kitu hichi. Kwa hiyo kama kuna dawa au upungufu wa chakula au upungufu wa chanjo zozote, kwa ina maana kwamba nafuata masuala ya mtaalamu anapoagiza, kwa hiyo na mimi nafuatia hivi ili kuhakikisha kwamba visitokee vifo katika shamba hili. Nilipendelea ufugaji huu kwa sababu kwanza unaanza na mradi, unaanza na mtaji sio mkubwa sana kuliko na miradi mingine na mitaji mikubwa sana. Kwa hii kama hivi nimeanza na kuku 200 lakini mpaka sasa imefika 2000. Ina maana kwamba jinsi ingekuwa kama una mradi unaanza na mradi wa fedha mradi nani fedha nyingi mtu hawezi kumudu. Lakini huu mradi nimeanza nao sababu huu ni mradi ambao unaanzia na kitu kidogo. Mpaka sasa hivi imezalisha kuwa na mabwawa na ng'ombe, lakini kutokana na mradi ambao ulianza mdogo lakini umekuwa mpaka nikapata faida ya kuanzisha hata miradi mingine kwa kutumia kuku.
Sisi hapa tunao kuku wazazi ambao ni parent stock. Tunakusanya mayai kwenye parent stock. Tukisha kusanya yale mayai tunaweka kwenye incubator. Baada ya siku 21 tunapata vifaranga vyetu, tunavileta shambani. Tunapovileta shambani, siku ya kwanza mpaka ya tatu tunawapa glucose kwa ajili ya kuwapatia nguvu. Manake vifaranga wanapokuwepo wanatoka kwa incubator wanaishiwa, wanakuwa hawana nguvu, wanapotoka safari wanakuwa hawana nguvu. Kwa hiyo tunawapa glucose kwa ajili ya kuwaongezea nguvu na tunawapa na chakula ambacho ni starter. Baada ya siku 7 tunawapa Newcastle vaccine. Tunawapa Newcastle vaccine. Baada ya siku 14 tunawapa Gumboro vaccine kwa ajili ya kuwakinga na maradhi kama ya mdonde, kwa sababu maradhi mengi ya kuku ni mara nyingi ni maradhi ya virusi. Kwa hiyo lazima tutoe chanjo kabla ya tiba, sababu atakapougua ni tatizo. Kwa hiyo tunatoa chanjo kabla ya tiba. Alafu tena kuku wetu wanakaa pale kwenye brooder, wanaendelea kukaa kwenye brooder.
mpaka tutakapohakikisha kwamba wanaota manyoya, kwa sababu kuku wadogo wanasumbuliwa na tatizo la joto. Kama wanakosa joto wanaweza wakafa kwa ajili ya baridi. Kwa hiyo tunawaweka kwenye brooder pale mpaka watakapokuwa kwa muda fulani, ndo tunaweza kuwahamisha kwenye mabanda mengineyo. Lakini kwa muda huu tunapokuwa nao kwenye brooder tunawatunzia pale pale. Shughuli tunazozifanya ni kuwawekea joto, kuwawekea majiko ya mkaa, kuwawashia taa ili waweze kula chakula, kwa sababu kifaranga akiwa bado ni mdogo anatakiwa ale 24 hours. Hatakiwi kulala. Analala kwa muda mchache, anaendelea kula chakula ili aweze kukua kwa haraka. Utakapokuwa hujamwekea kwenye brooder, kunatakiwa kuwa na mwanga wa kutosha ili aweze kuona kile chakula na maji yanayokunywa mule ndani. Anatakiwa ayaone. Kwa hiyo inabidi tuweke mwanga mkali wa kutosha, kwa sababu sisi hapa hatuna sosi ya umeme, tunatumia taa za chemli. Inapoambiwa kwenye saa moja moja hivi, saa 12 jioni tunaanza kuziwasha zile taa ili vifaranga wetu waweze kula na kunywa maji ya kutosha mule kwenye brooder.
Matumizi ya dawa yasiyo ya lazima na yasiyo sahihi yanachangia kuleta usugu wa vimelea mwilini. Hivyo tunawashauri wakulima na wafugaji kuzingatia kanuni bora za kilimo na mifugo ili kuzuia magonjwa, kuwa na lishe bora na salama kwa mifugo, kutunza usafi wa mabanda na utunzaji bora wa mbolea na taka. Ni vyema kudhibiti usugu wa vimelea vya magonjwa kwa sababu usugu wa vimelea vya magonjwa hutokea pale ambapo vimelea hivyo vinabadilika na kuwa sugu kwa dawa zinazotumika kwa matibabu ya magonjwa. Madhara yake huathiri afya za walaji. Tunatumia fursa hii kuwashawishi wafugaji wote kuzingatia ufugaji wenye tija, wenye malengo na kufuata kanuni zote za ufugaji bora ili kuleta maendeleo endelevu ya sekta hii. Kanuni za ufugaji bora ni muhimu sana katika kupunguza matumizi ya dawa katika kutibu magonjwa mbalimbali yanayowapata kuku na kupunguza athari za afya ya walaji. Chakula bora cha mifugo ni muhimu sana kwa wafugaji kama mdau anavyoelezea zaidi.
Napenda nitumie nafasi hii maalum kuongea na wafugaji wa kuku maeneo yote hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa vyakula vya kuku kama mashudu, pumba za mahindi na vitu kama hivyo. Inapelekea sana sana mifugo yetu kama kuku kukosa virutubisho vizuri kwa ajili ya ukuaji wao. Lakini la hasha, kuna vyakula ambavyo unaweza kuvitengeneza katika mazingira yako na vikakusaidia kwa vizuri kabisa kuweza kufidia kile chakula ambacho kinakosekana kama viinilishe, kama protini. Kuna vyakula ambavyo unaweza kutengeneza katika mazingira yako kama azola. Azola ni mimea ambayo unaweza ukazalisha katika mazingira yako na ukaweza ukafanikisha ufugaji wa kuku wakapata chakula kwa kinachotosheleza mahitaji yao ya miili yao. Kuna ufugaji wa mende ambao pia ni rahisi sana kufanyika katika mazingira yoyote tu. Jambo la msingi ni kwamba wewe mfugaji ujipange na namna ambavyo unaweza kuwapatia kuku wako. Pia kuna ufugaji wa funza. Ufugaji wa funza umekuwa ni unafanyika sana kwa wakulima wa baadhi, lakini wengine pia bado hawajaweza kulitambua hili swala. Lakini nitumie fursa hii pia kuwakumbusha, unaweza ukafuga, ukatengeneza funza, ukatengeneza mende, ukalima azola ili kuweza kufidia kile chakula ambacho kina miss. Najua watu wengi watakuwa wanajiuliza ni wapi ambapo unapatikana azola na nini. Ni swala tu la kuwasiliana na wakulima wenzako na kuweza kujua wafugaji wengine huwa wanazo hizi na kuweza kuona jinsi ambavyo una nani.
Mafanikio ya mradi huu, nilianza na kuku 200 mpaka kufika 2000, lakini ilikuwa ni zaidi sababu pesa ninazozipata kutokana na uuzaji wa kuku na mayai, nilikuwa nikaongeza ng'ombe 5, jike 2, jike 4, dume 1. Baada ya muda kidogo tena nikaongeza ng'ombe, jumla sasa hivi nimeongeza ng'ombe tena 8. Nikaja nikaongeza zingine, sasa hivi na ng'ombe 21 ambazo majike ni 18, madume 3, ambayo madume majike yanayotoa maziwa ni 4. Haya mengine bado yameanza kupandwa miezi. Kwa hiyo upande mwingine ndani nikapata Nilikuwa na bwawa moja, sasa hivi nimeongeza mabwawa mawili na nikaongeza nyumba ya kuweka mifugo ya kuku ya kisasa pamoja na kutengeneza tenki. Sasa hivi natengeneza tenki la maji kwa ajili ya kupata maji bora kwa upande wa mifugo pamoja na binadamu wanayekaa hapo, wafanyakazi. Na mpaka sasa hivi nina mabanda kama manne ambao mawili ni mapya kwa ajili ya wafanyakazi. Na mpaka hivi sasa naandaa kutengeneza bado fence kutokana na mradi huu. Mradi huu umeanza mwaka jana, ina maana tayari una muda mfupi sana, sababu una kama una miezi 8 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo muda huu niliokuwa nao kwamba nategemea ikifika 2020 niwe nimeshapata hivyo vitu nilivyokuwa nimeahidi, ili kwa lengo langu litimie kutokana na mradi huu. Kwa hiyo nategemea kwamba mwezi wa 12 nitaanza kuvuna samaki katika mabwawa yote matatu.
Tumsikilize afisa akielezea mambo ya kuzingatia katika ufugaji wa kuku kibiashara.
Kuku anatakiwa awe na space ya kutosha ili aweze kupata chakula na maji vizuri, ili waweze kukua kwa haraka, ili uweze kuingia katika soko. Kwa sababu utakapokuwa unawapa chakula kichache na maji machache, ina maana wale kuku wako watachelewa kukua, watadumaa, utachelewa kuingia katika soko. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unaweka chakula cha kutosha, unahakikisha unakuwa na kuku wako, yani wanakuwa na afya bora, na mabanda yanakuwa ni mabanda ambayo ni mapana, yanaingiza hewa vizuri. Unasafisha mabanda yako, kwa sababu usiposafisha mabanda utaweza ukasababisha parasite. Mule ndani kuna parasite, kuna kama chawa, viroboto ambao wanaweza wakawanyonya kuku, wakasababisha upungufu wa utagaji wa kuku mule, wakasababisha maradhi kwa kuku. Kwa hiyo ndo tunashauri watu wao wanadili na vitu kama hivyo. Wewe unasafisha banda la kuku, na maji pia wanayokunywa kuku inatakiwa wanywe maji masafi ambayo kama unakunywa wewe binadamu. Inabidi tuyatriti kwa sababu kuku anaugua mpaka typhoid. Kuku anaugua typhoid, anaugua kipindupindu. Kwa hiyo inabidi maji na chakula tunaowapa kuku yawe safi. Tukifanya hivyo, Watanzania mtapata faida, mtafaidika na miradi ya kuku na ufugaji. Huyu ni kuku jamii ya Plymouth Rock. Ana uzito wa kilo 2.5 na ana umri wa miezi 2 na wiki 2, miezi 3 na wiki 2. Kuku huyu ni mixture ya Sussex na Plymouth Rock ambayo ni original. Mbali na Plymouth Rock tunao kuku jamii nyingine kama huyu unayemuona hapa. Huyu ni Red Leghorn, lakini huyu anavyo muonekano wake ni mixture kati ya Red Leghorn na Australorp. Australorp ni wale kuku weusi kabisa. Red Leghorn ni huyu mwekundu. Kwa hiyo huyu kuna uwezekano kabisa jogoo alikuwa ni mwekundu ambaye ni Red Leghorn, mama yake alikuwa ni Australorp ambaye ni mweusi. Mbali na Red Leghorn tunao pia kuku aina ya Sussex. Sussex ni kuku ambao unakuta ni mweupe, ana vichalechale vyeusi. Ina maana huyu Sussex anapatikana baada ya White Leghorn na Australorp, ndio unapata kuku Sussex. Ni mixed breed hii ambayo ni Sussex. Kwa hiyo hawa kuku tunao pia, nao ni wazuri, tunafuga hapa. Wana uzito wa kilo 2.5, wanaenda mpaka kilo 3. Kwa hiyo mbali na hapa pia wanapatikana hata sehemu nyingine, Dar es Salaam unaweza ukapata, Morogoro mjini unapata. Hawa kuku ni wazuri, wana uwezo wa kutaga mayai mengi, mayai mpaka 260 kwa mwaka, na vile vile wana uwezo wa kuresist magonjwa. Sasa sisi tunawashauri wa Tanzania wafuge hawa kuku. Hawa kuku ni wazuri, fugeni, mtaona manufaa yake. Mbali na Sussex pia tunao kuku jamii ya Australorp. Australorp ni hawa kuku weusi hawa. Pia hawa kuku ni wazuri, wana uzito mzuri, wana uwezo wa kustahimili magonjwa.
Tusikilize mfugaji akitoa ushauri kwa wafugaji wengine hapa nchini.
Na washauri wafugaji wenzangu kwamba wasikate tamaa wanapokwama, Au wanaposhindwa waje pamoja kwenye shamba hapa tulipokuwa, au waniite maeneo yao ya ufugaji ili tushauriane kwamba wapi tumekwamia na tufanye nini ili wanifikie lengo nililofikia mimi. Changamoto ambayo tunaipata hapa ni kwamba kuku tulikuwa na changamoto tulikuwa tumeipata baada ya daktari kukaa naye, tukagundua kwamba ile banda zilikuwa ndogo. Baada ya banda kuwa ndogo, ikabidi sasa tupate banda za kisasa ambazo tukaweka kama gorofa. Kwa hiyo zingine tunaweka juu, zingine tunaweka chini. Lakini changamoto sasa zinazotupata ni ule utakuta kuku wengine wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Lakini baada ya kupata ushauri kutoka kwa daktari niliokuwa naye, ikabidi zile eneo tukaliweka fence ambayo mchana tunazitoa. Kwa toka tulivyoanza zoezi hilo, naona vifo vimeanza kupungua. Na changamoto tunazopata dawa, kwa upande wa dawa tunanunua kidogo, serikali ingeweza kutusaidia ituangalie sisi wajasiriamali ambao tunaanza kuwa na mradi, tusikate tamaa, ili tupunguziwe bei kidogo, ili tusikate tamaa kwenye ufugaji huu.
Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa ya ufugaji wa kuku, pia kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuunga mkono katika shughuli za maendeleo.
So wengine napenda kuongea na vijana zaidi. Ufugaji ni kazi nzuri sana ya kufanya kwa sababu kuna faida kubwa tukizungumzia ufugaji wa kuku. Kuku anaweza kutaga mayai mpaka 10 na akakutagia vifaranga 10. Sasa wale ukitoka vifaranga 10, ikitokea wakakuwa vifaranga 8, baada ya muda wale kuku na wenyewe pia wataanza kutaga, wataleta vifaranga vingine. Kwa hiyo tunaongelea utajiri huu. Tunapoongelea ufugaji wa kuku, hii ni dhahabu nyingine ambayo bado haijashtukiwa. Kwa hiyo kwa vijana, niongee na wewe kijana ambaye unatazama muda huu hapa, ufugaji kama wa kuku ni ufugaji wa kuzingatia sana, na kitu cha msingi cha kuzingatia sana ni jinsi ambavyo utaweza kutafuta maarifa. Tumia mitandao ya kijamii, tumia wataalamu, tumia wafugaji wenzako katika kutafuta maarifa ambayo yanafaa zaidi.
Tumsikilize mfugaji akielezea mambo mbalimbali kuhusu ufugaji wa kuku.
Serikali inaishauri kwenye upande wa sekta ya mifugo na kilimo, wao wanatuletea semina vijijini, hasa kwa vijana na wazee, ili kutupa changamoto kwamba tuanze kujifunza kutumia semina na kutupa msukumo ili tuanze hiyo miradi. Lakini tunashauri serikali ifanye semina ulo kwa ulo, mara kwa mara katika vijiji vyetu sisi, sababu watu wengine hawajui maana ya ufugaji. Katika ufugaji nao serikali tulikuwa tunaomba utupunguzie gharama za dawa, sababu utakuta dawa za upande wa mifugo, upande wa ng'ombe, mbuzi ziko juu sana. Kwa hiyo tunaomba itusaidie ili sikukatishe tamaa, na sisi tunataka kwenda kuendelea na ufugaji huu.
Changamoto ambazo tunakutana nazo ni changamoto kama za kudonoana, cannibalism, au ugonjwa wa macho, deficiency of vitamin A, ukosefu wa vitamini A. Kwa hiyo kwa kifupi, kuku wako unastahili kuwapa pia majani, uwape green vegetable ili waweze kukabili, ili waweze kunani magonjwa, yani wasipate magonjwa ya macho. Lazima uwape vitamini A. Alafu tena changamoto ya kudonoana, cannibalism, inatokana na kama kwa mfano umefuga kundi kubwa la kuku kwenye sehemu ndogo, space ile ikiwa ndogo, hiyo ndo unakumbana nayo cannibalism. Kwa hiyo lazima kuku kidogo waachie wawe huru, watoke kidogo watembee tembee. Kwa hiyo ile tabia inafanyaje? Inakwisha. Mimi kama mtaalamu wa kilimo na mifugo, nawashauri Watanzania wenzangu muweze kujihusisha katika swala la ufugaji wa kuku, bata, ng'ombe, samaki, kilimo cha mboga mboga. Inabidi watu wajihusishe kwa sababu kilimo hiki cha mboga mboga unaweza ukapata mboga pale mwenyewe, pale pale shambani kwako unazalisha mboga.
Huduma za ugani ni muhimu sana kwenye sekta ya mifugo kama mdau anavyoelezea zaidi.
Huduma ya ugani imekuwa ikipatikana kupitia taasisi mbalimbali, ikiwemo taasisi ambazo vijana kama sisi tupo, ambao tunahakikisha kabisa kila mfugaji, kila mkulima anaweza kupata huduma ambayo itamtoa mahala fulani na kumfikisha mahala fulani, ili aweze kuongeza uzalishaji kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo kwa kupitia hilo swala pia wagani watumike vizuri, waweze kufika maeneo yanayohusika kwa muda, na pia wakulima pia wafugaji wasisite kuwatumia hao wagani ili huduma endelee kukua na kuweza kuboreka zaidi.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za ufugaji wa kuku. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa ufugaji wa kuku. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu faida za ufugaji wa kuku kibiashara. Juhudi za serikali zinahitaji mchango mkubwa wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuchochea maendeleo endelevu kwenye sekta zote za uchumi nchini. Mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega. Na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu, lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program. Mimi napenda Kilimo Biashara, wewe je? Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.